Laiti kama ningejua, ama laiti ningejua. Mambo vipi mdau wangu wa nguvu? Hii ni simulizi yetu inaitwa Ni Makosa Yangu. Hii ni makosa yangu. Nataka ufahamu nini ni makosa yangu. Msimulizi wako ananiita Abi Mastori hapa. Wengi wao wamezoea kuniita toleo la zamani. Jina langu halisi wananiita Omari Hassan Mjenga Majumba. Tunaendelea kulipepeza ama kupepea bendera yetu pale tulipoishia. Nataka sana ufahamu nini thamani yangu. Basi tulishia ile sehemu, ndio kwamba mimi nimepiga makelele na kuita watu, na watu wakaniambia hapa ulikuja peke yako, yule mwanamke hajaji. Kweli nilipotoka nikarudi paka nyumbani, na baada ya kurudi nyumbani mama ananiambia, sasa ulikwenda wapi? Mbona hapa ulitoka peke yako? Na kwani ulikwenda wapi? Una matatizo gani? Kwa nini sisi usituambie kwamba wewe wapi unapoelekea? Hapo ndipo nilipopata uthibitisho kwamba ni sehemu gani ambapo mimi nilipokuwepo. Bahati nzuri ama mbaya, siku ya pili yake naona gari la polisi ikiwa limeambatana na mkubwa mmoja, wakaja kunikamata pale nyumbani. Siku hiyo ilikuwa siku ya asubuhi, na kuniambia una kesi unatakiwa uende ukajibu. Kipindi ambacho mimi nafikiria kwenda kujibu hiyo kesi, kila nikiuliza naonyeshwa na picha kabisa ambaye mimi nilishiriki kwenda kuua na nimeonekana kwamba nimekimbia na hela. Nilipojaribu sana kufikiria ni nini ambacho kimetokea ama ni jambo gani ambayo yaliyotokea, ni kitu cha kufikirika ama la, basi wakanikamata. Baada ya kunikamata wakanipeleka polisi, na nikaenda polisi nikakaa mahabusu kusikilizia kesi yangu. Lakini kitu cha kushangaza, siku mimi niko mule mule ndani, kuna mtu tena kaiba. Mkubwa mmoja akaja paka pale akaniambia kuna mtu mwenye picha hii ndio anatafutwa sana, na yeye ndio anashiriki kwenye mauaji. Mauaji mengi ambayo yaliyotokea katika mji wetu wa Dar es Salaam ni yeye, na yeye ndio anasababisha mauaji Mbeya kote, yeye ndio anasababisha. Yule afande mmoja akamwambia, hii picha uliyoileta hapa, kuna mtumiwa yupo hapa ambaye anafanana na hiyo picha. Kweli nikaitwa mimi na kutoka nje, nikaonyeshwa ile picha. Nikamwambia, shahidi ni wewe afande, muda wote mimi mmenifunga niko ndani na nashtakiwa kwa kesi ya mauaji. Leo hii mnaniletea picha kwamba nimefanya matukio mawili siku tatu tofauti, wakati mimi niko mahabusu. Naweza vipi nikatoka? Basi walinipa afande niwe nalala naye. Lakini kitu cha kushangaza, siku ya tatu yake kuna tukio tena limefanyika, kuibiwa benki. Kamera zote zinaonyesha na mtu mwenye uso kama wa kwangu mimi, na yeye ndo anasababisha mauaji, akiwa anafurahia na akiwa anacheka. Kiukweli alipokuja yule mkubwa akamuuliza yule afande, kweli huyu mtu nakaa naye? Anasema ndio. Basi akasema hapana, basi mtu anayefanya matukio sio huyu, ni mtu mwingine. Ni mtu mwingine. Kuna mtu ambaye ndo anayefanya matukio haya. Kiukweli waliweza kuniomba msamaha jeshi la polisi, na nikanitoa nje na nikaanza kuishi. Lakini katika kuishi kwangu wakawa wameniweka alama kwamba mimi nisifanane na yule mtu. Siku moja nikiwa niko baa, kipindi hicho niko baa sehemu moja nikiwa nakunywa, kipindi ambacho nakunywa, kuna kaunta kaja pale na kuniambia, asante sana kwa msaada wako ulionisaidia juzi, tulilala wote vizuri na ulinipa mapenzi vizuri na nashukuru sana. Kwa shukurani zangu mimi zile hela ulizoniachia ni nyingi. Akanipa mimi tena hela, hizi hela kanazo, siku nyingine utanipa. Mimi nikabaki na shangaa, siku gani ambayo mimi na yeye tuliwahi kukutana kufanya mapenzi? Kwa wewe ambaye unanisikiliza,
Hii ni sehemu ya 9, usikose tena sehemu ya 10.
Nadhani ndio itakuwepo ukingoni. Saruti sana kwako wewe ambaye unanisikiliza, saruti kwa wote.